Nguvu ya kujua. Unajua kujua kuna mambo makubwa mawili. Sitaki nifundishe hilo somo, nitawachanganya. Lakini kujua kuna mambo makubwa mangapi? Mawili. Kujua kunaweza kukupa furaha, kujua kunaweza kukupa majonzi. Kujua. Wangapi wa mama umeolewa? Punga mkono. Hivi unajua kilichokufanya mpaka leo uwe na mume wako? Vitu vingine vilivyokusaidia ni kwa sababu hujui habari za mume wako. Siku kijua, sijajua kama utaendelea kuishi naye. Yaani yawezekana humjui, ndio maana unamuita my sweetheart, oh, ndio huyo ndio wa kwangu, ndio hani. Kinachofanya muite hani ni kwa sababu humjui. Kuna wakati anatoka safari, kwa sababu ya kutokujua unahangaika na maji, unapasha, unaweka bafuni, ni kwa sababu hujui. Hivi ungejua kwamba likotoka, ungechemsha maji, ungetenga chakula mezani. Kinachokufanya ufanye ni kwa sababu. Wanaume wangapi wameoa? Punga mkono. Unajua kwa nini mpaka unalea watoto wako? Ni kwa sababu hujui kama ni wa nani. Unajua tu ni wa kwako. Hivi siku kijua kwamba hao watoto kuna Red Cross walikusaidia, bado na mimi sijui kama ungepata nguvu ya kuwasomesha. Bado na mimi sijui kama ungeruhusu waitwe majina ya kwako. Na mimi pia sijui, kwa sababu nguvu ya kujua. Amen. Ndio maana kuna kipindi fulani serikali ilitaka kusema familia zote zipime DNA. Nikasema hey, chonde chonde mkuu wa mkoa, hilo zoezi lifutilieni mbali. Baba, wakilileta hilo msilikubali. Kutatokea vita ya kimbali. Kwa sababu walijaribu tu kupima kidogo, babu nakumbuka takwimu. Walijaribu wale waliopima tu, wanasema 75 wakagundulika watoto sio. Hivi baba niambie, wale waliojua hawa watoto sio. Unajua muziki uliotokea kwenye hizo familia? Kwa sababu baba utapaniki kwa kujua hawa sio wa kwangu. Alafu kabla hujamaliza kupaniki wanakuletea ripoti pia kwamba hata baba aliyekulea na wewe pia. Ndio unagundua kumbe ngoma draw. Nguvu ya kujua. Ndio maana Paulo ameanza au hamjui, maana anajua mkijua mtafanya tofauti. Mwangalie jirani yako, hebu muulize kaswali, au